Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo wameeleza hali halisi ilivyokuwa na hali ya hofu iliyowakumba.
Ile mvua kwa kweli ilikuwa ni upepo mkali sana kiasi kwamba ilitutishia amani. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya mvua kukata, nikiwa na safari yangu, mara niliona hiyo bati ikiwa imefunga hapo, kuja kukuta kweli ni hali ya hatari, ni hali ya hatari sana. Paa limeenzuka, limepitia waya za umeme, tayari limefunika barabara mpaka saizi pale hapapitiki. Umeona? Ndio maana inatulazimu kuzunguka hivi. Sema tu baada ya taarifa kutoka, tunachotaka tunapenda tu wananchi tuwe makini sana katika hali ya umeme kama hivi.
Nilikuwa naenda sokoni kuhemea, nimefika pale sokoni, ghafla kamvua kakaanza kunyesha. Sijakaa sana, nikaanza kusikia makelele, na mimi nikatoka pale nilipokuwa nimesimama, nikakimbia kwenye tukio. Kabla sijafika kwenye tukio, nilikuwa nimeona nguzo inawaka moto, lakini bahati nzuri wakawa wamewapigia simu TANESCO, wakawa wamefika kuja kusaidia, na baada ya hapo gari la zimamoto likaja kutoa msaada.
Mimi nilikuwa ndani mwangu, lakini baadaye kidogo nikasikia paa, upepo, mvua ilianza ikawa inanyesha kidogo kidogo, tukasikia upepo, mvua ikawa inanyesha kidogo, tukaona, nikasikia moshi. Nilipotoka kwangu ili nitoke nje niangalie, nikaona moshi unatoka juu ya nani ya mstimu. Kwa hiyo alafu kwa kule mbele nikaona nyumba, paa nyumba limezuka, lakini TANESCO waliwahi wakaja wakazima ule moto. Kwa kweli tunashukuru, na zimamoto nao liliwahi likaja likazima ule moto, na TANESCO nao waliwahi. Kwa hiyo tunashukuru.
Bwana Doto Chacha ambaye ni mhandisi mkuu wa umeme mkoa wa Katavi amesema licha ya nguzo hizo kupata hitilafu iliyosababishwa na paa la nyumba baada ya kuangukia nyaya hizo, ila hakuna madhara yoyote yaliyotokea kutokana na viashiria vya moto uliokuwa umeanza kuwaka katika nguzo hizo.
Tulipata taarifa kutoka kwa msamaria mwema kwamba kuna nguzo yetu moja imelala chini, na baada ya kupata hiyo taarifa tuliagiza genge letu la matengenezo kufika eneo husika. Baada ya kufika katika eneo lile, tuligundua kuna nguzo zetu kweli zimelala chini, lakini kisababishi kikiwa ni banda moja ambalo lilichukuliwa na upepo likapanda juu ya nyaya zetu. Baada ya kupanda juu ya nyaya ikasababisha zile nguzo zikalala chini, kwa sababu yale mabati yalilalia nyaya. In fact tulikuta moto kidogo, moshi kwenye nguzo, na hiyo inatokana kwa sababu waya ziligusana. Baada ya waya kugusana zikatengeneza moto. Kwa hiyo hatua tuliyoifanya tulizima umeme ili kuzuia ule moto. Baada ya hapo tumezima na tunaendelea na kazi.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la zimamoto Bi Regina Kaombwe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema wananchi waache mara moja tabia ya kusogea karibu zaidi sehemu zenye hatari.
Naendelea kuwasisitiza wananchi wasio wepesi wa kukimbilia matukio. Hawawezi wakajua, pengine bati ile limeshashika umeme naye anaenda anashika, matokeo yake wanapoteza maisha. Na ndio maana hata sisi wenye kazi yetu tuliwasiliana kwanza na TANESCO wazime umeme, lakini natoa wito kwa wananchi wasio wanakimbilia matukio ya aina yoyote yanaweza kusababisha madhara kwao.
Kutoka mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.